Nyayo za Paka Season 2, Kitisho, sehemu ya 7. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766974865. Na sauti inayopenya katika masikio yako maridhawa kabisa ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club, lakini pia tunapatikana katika YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kanayo o Kanayo aliketi katika nusu kuta akiangalia mechi ya mpira wa miguu kati ya wafungwa mashabiki wa Yanga na Simba. Nywele zake zilianza kupoteza mng'ao wake, ndevu zilikosa mnyoaji mzuri anayejua kazi yake, nazo zilikuwa hoi. Uzee ulimnyemelea mwili huo ambao ulikuwa kupendeza kwa mafuta na unyunyu wa gharama. Akiwa ametingwa katika kutazama mechi hiyo ambayo upande wa Yanga ulishinda 3 na Simba ikiwa 0 kama kawaida, alihisi kitu kikipenyeshwa kwenye kiganja cha mkono wake. Ilikuwa kijikaratasi kidogo. Akamtazama huyo aliyefanya kazi hiyo, akamuona na kumbania jicho, kisha akaifungua ile karatasi na kuisoma. Alipomaliza akaikunja na kuondoka zake. Ndani ya chumba chake cha kulala ambacho kilikuwa na kitanda kimoja, kigodoro chenye tandiko tu bila godoro, aliketi kwa utulivu na kuingiza mkono vunguni, akachoma bahasha ndogo na kuifungua ndani. Kazi imeanza mtaani. Tumekamata watatu, tumeweka kwenye hali mbaya wote wawili, bado mmoja, Kamanda Mata. Tumeleta smart killer kama mlivyoagiza, tukimmaliza yeye ndipo tutafanya plan B. Kaa tayari kwa taarifa mapinduzi. Mafisadi kama wanavyotuita, tutaendelea kuwapo tu na tutaiburuza nchi kwa noti zetu. Cheers. Akikunja ile karatasi na kuitia kinywani huku akitabasamu. Mahmoud Zebak alitema karatasi ilikuwa kinywani mwake na kuipachika uvunguni mwa kitanda chake. Akatabasamu kwa tabasamu pana. Ijapokuwa ngozi yake ilikuwa kavu kwa kukosa japo Vaseline, lakini ilionyesha afya kwa mbali. Jela ni jela tu. Hawatuwezi hawa, tutaendelea kutafuna pesa tu. Fisadi sio peke yangu, kuna magurumbembe yapo nje hawayajui, na kesi yetu tutashinda. Akajipa moyo huku akisimama na kutembea hapa na pale. Kesi ya matumizi mabaya madaraka na pesa za umma walioshtakiwa Mahmoud Zebaki aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Uswizi na Kanayo O Kanayo aliyekuwa waziri katika wizara nyeti ya serikali ilikuwa ikiunguruma katika mahakama ya Kisutu. Kila mara iliposomwa iliahirishwa na watu hao kurudishwa rumande. Wananchi wengi walalamika kwa nini hawakuelewa kesi hiyo inapigwa danadana kiasi hicho. Wakati wananchi wakilalama kuwa watu hao wasulubiwe, walioshika mpini wanasema uchunguzi unaendelea. Kama kuna kitu kilimuuzi Pancho Panchilio alipokuwa ofisini kwake ni kitendo cha kudanganya juu ya ile kompyuta. Alipoifungua akiwa ofisini mwake, ilifunguka na kumuonyesha picha moja tu yenye fuvu na ujumbe chini yake ikisema, ni zamu yako kufa. Kama wao ni wajanja, basi mimi ni zaidi, na ile kompyuta lazima niipate leo hii, akajiwazia huku mwili wake ukitetemeka kwa hasira. Aliinuka na kulinda dirisha kubwa la kioo na kuitazama mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Akasonya na kuchoma bastola yake. Alipogeuka alifyatua na kusambaratisha ile kompyuta pale mezani. Akarudisha bastola yake na kurudi kitini. Fanya nilokuagiza. Kumbuka sisi ndio tunakulinda hapa nchini, na hata nchi yako haijui kama upo hapa kutokana na makosa uliyofanya huko. Alikumbuka maneno ya Kanayo O Kanayo siku alipokwenda kumtembelea gerezani. Lazima ufe leo kamanda, akajisemea na kujibwaga kitini. Alinamisha kichwa chake mezani huku mikono yake ikizitimua nywele zake za Kihindi kama aliyetafuta kitu fulani humo, kisha akakiinua ghafla na kutazama mlangoni, akapiga ngumi na akanyanyuka na kubeba briefcase yake akatoka mpaka kwenye ofisi ndogo ya katibu wake. Boss, mbona mapema hivi? Yule binti akauliza. Usijali, natoka, kuna kazi naenda kufanya, nitarudi hapa kesho. No, hapana. Naweza kuchukua hata siku mbili nje ya ofisi, nitakupigia baadaye. Alikuwa akiongea huku akibabaika hapa na pale. Akatoka ofisini na kuendea gari yake kabla hajapotelea mjini. Kituo cha polisi cha Kati, muda huo huo, Inspekta Simbe hakujua nini cha kufanya asubuhi hiyo. Wingu jeusi lilikuwa limegubika kichwa chake. Alijua la kufanya lakini alishindwa kulifanya. Hapo ndipo moyo wake uliporudisha maamuzi ya kustaafu kazi hiyo. Uamuzi ambao ulikataliwa pindi ulipowafikia wakubwa. Ulikataliwa kwa sababu ya utendaji kazi wa kiumbe huyo alijulikana kwa cheo kama jina Inspector.
Aliipenda kazi yake sana. Hata baadaye akafanya kazi nyingi kwa kushirikiana na idara nyeti ya usalama wa taifa. Alikuwa mpole, mnyenyekevu, msiri, mwenye huruma, lakini makini katika kazi na kufanya makosa. Hakupenda kukumbatia ujinga wala upumbavu. Alikuwa mkufunzi wa mafunzo ya polisi wapya pale CCP, na ndipo alipokutana na kijana Amata alipoingia mafunzoni. Mara kwa mara alikuwa akimtazama kijana huyo mchangamfu kwa jicho la pekee. Anafaa, alijisemea huku akiwa peke yake. Akatikisa kichwa alipokuwa akishuhudia shabaha ya aina yake iliyokuwa ikilengwa mazoezini. Wepesi wa kufanya michezo ya karate na kung fu alivutiwa. Alimjua vyema sana na alimwamini kuliko anavyofikiria. Alijiinua kichwa chake na kutazama picha kubwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa imening'inia ukutani. Tutakumbatia waovu mpaka lini, ili hali wanajulikana walipo? Alijikuta akiuliza ile picha bila kujua kuwa haiwezi kumjibu. Akatikisa kichwa. Usifanye lolote juu ya mtu huyo, mwache kama alivyo mpaka oda ya juu itakapotoka. Alikumbuka sauti hiyo ilipomfikia kupitia ofisi yake pale alipoomba kumkamata bwanyenye huyo aliyezaliwa India na kutarajia kufia Tanganyika. Akasonya, akasogeza kofia yake pembeni na kuinyanyua simu yake. Akabofya zile namba anazozifahamu akaweka sikioni. Tayari moyo wake ulipitisha maamuzi, kifua chake kilikuwa kikipanda na kushuka. Nitajua la kumfanya, alijiambia. Nyumbani kwa Dr. Kadrai, simu ya Kamanda Amata ikaita kutoka mfukoni mwake. Yule bwana alikuwa amemlenga sawia Kamanda Amata, akajiongelesha kwa Kifaransa chake safi, akayumbisha jicho kidogo. Kama kuna kosa ambalo Amata alikuwa akilisubiri lifanyike, basi lilikuwa ni hilo, na haswa ndo lenyewe. Alipiga ile bastola kwa pigo la nguvu, ikachomoka mikononi mwa yule bwana, kisha akamsukuma kwa nguvu na kuwapamia wale watu wawili wa nyuma yake. Wakati huo huo, kamanda tayari hakuwepo eneo lile, alijirusha na kuviringika katika kochi kubwa. Risasi takriban 5 zilifumua kochi lile, kisha utulivu ukafuata. Wale mabwana wakiwa na bastola zao mikononi mwao walitulia kama masanamu, hawakutikisika. Yule kiongozi wao alikuwa kuhema, hakuamini anachokiona. Ni sekunde 2 hadi 3 ile tukio lilikuwa limekamilika. Akawapa ishara vijana wake waende kuangalia upande wa pili wa kochi kama mtu huyo yuko hai au la. Walitawanyika, mmoja upande huu na mwingine upande mwingine, wakaenda mbali na kochi lile, huku wakitembea bila kufanya ukelele wote kwa miguu yao kutokana na viatu walivyovivaa. Kamanda Amata alikuwa ametulia kimya, huku lile kochi likiwa limefumuka nusu na miguu yake ikiwa nje ya lile kochi, lakini kiwiliwili kilifunikwa ndani kabisa. Hakujitikisa, alitulia tuli kabisa. Wale mabwana walipoona hali ile, wakasimama kila mmoja upande wake. Mmoja akashika bastola yake na kupachika mahala pake, kisha akachomoa kisu kidogo na kukirusha sawia kwenye mguu wa Kamanda Amata. Kikachoma kwenye kigimbi, kikatulia pale pale. Kamanda hakutikisika, japo maumivu makali yalimuingia mno. Akatulia tuli, akiwacheza shere, akisubiri wasogee kabisa eneo lile. Amekufa huyo, yule aliyerusha kisu alimwambia mwenzake, kisha mmoja aliteremsha bastola yake na kukaribia eneo lile. Na nukta hiyo hiyo, kamanda alitumia nguvu zake zote akanyoka kwa kasi na alizungusha mguu wake na kumchapa ngwara moja, naye akajibwaga kama gunia la chumvi la Uvinza chali sakafuni. Alipotaka kujiinua kiufundi alichelewa, kwani kwa jinsi alivyojizungusha Amata alipiga tena mikono yule bwana akarudi chini. Yule kiongozi aliruka sarakasi back to back baada ya kuona lile kochi likija kwake. Kabla hajapiga alishuhudia kijana wake aliyebaki akishika koromeo. Tayari kisu kikali kilichomolewa na Amata katika mguu wake na kurushwa kwa ustadi. Yule kiongozi alipandwa na hasira, akachomoa tena bastola yake na kuiweka sawa sawia. Kuwa kama umeme, Amata alijirusha na kuinuka kumwahi yule alianguka. Alipoona ile bastola inafyatuliwa, alijikusanya chini na yule jamaa, kisha akamweka kama ngao na risasi zilimfumua mgongo wake, akabaki hana uhai. Kitendo hicho kilimuumiza yule kiongozi wao, kwani alijiona bwege kwa kuwa mbele ya macho yake watu wake anawategemea kwenye kazi kama hizi. Alilegeza tai yake na kuruka hewani akamwendea Amata. Amata akajiweka sawa sawia na kuandaa pigo la maana ambalo kusudio lake lilikuwa ni kupasua korodani, lakini yule bwana alikuwa mjuvi wa mambo. Alijigeuza hewani na kutanguliza mikono. Pigo alilitoa hapo hapo lilimpeleka Kamanda Amata kwenye kabati la vioo akajibamiza. Vioo vilitawanyika eneo lile na vingine vilimwachia michuno ya hapa na pale. Hakupoteza muda, alijichomoa na kujiweka sawa. Yule mjinga alikuwa hafai. Alitembeza kichapo kwa Amata na kuhakikisha kamnyong'onyesha katika kila kona ya mwili. Shenzi sana, umeniulia watu wangu, aliongea kwa ukali kwa lugha ya Kifaransa. Hata wewe utakufa, Kamanda Amata aliongea kwa shida huku akijivuta kujiinua kutoka pale alipojibwaga. Nani ukoniua? Nimetumwa kukuua wewe tu. Akaendelea kuongea kwa sauti lake baya la kukwaruza. Dr. Kadrai aliposikia kishindo cha kabati kuvunjika na vyombo vyake kumwagika, alikunyata kwenye moja ya kona chumba hicho. Kisha vishindo vya kipigo kizito vilifuata. Kishindo kile cha kabati ndicho kilichomshtua Jina na fahamu zake zikamrudia upya. Akatazama huku na kule kwa mshangao. Alipomtupia jicho yule dokta hakuwa anamfahamu. Kuna nini hapa? Hapa ni wapi? Akauliza haraka haraka, akajaribu kujinyanyua lakini maumivu yake makali akamrudisha kitandani. Dr. Kadrai alisimama huku machozi yakimtoka. Amata anauawa, akajibu. What? Jina akauliza kwa mshangao. Akatazama kuna kule kwenye tray ya daktari, akaona vikorokoro kadhaa vimejaa. Akateremka kitandani huku mkono wake mmoja ukiwa umejishika kwenye eneo alopigwa na risasi. Tulia kitandani, hali yako ni mbaya, hauhitajiki kuwa na mikike mikike, utajiumiza Jina. Dr. Kadrai alimsihi Jina huku akijaribu kumrudisha kitandani. Jina hakukubali. Wacha nife, lakini bosi wangu hawezi kufa ndani ya mita 5 toka kwangu. Akajivuta mpaka kwenye kabati kubwa. Jina, unataka kufanya nini? Dokta akauliza alipomwona Jina akipekua boksi na kutoa bomba la sindano. Kisha akasogeza sogeza vitu vingine na kulifumania boksi lilokuwa na dawa ya ganzi. Jina, acha! Kadrai alimwambia kwa sauti ya chini lakini ya ukali. Jina akachana ile bomba la sindano, akapachika sindano yake bombani na kuichoma kile kizibo katika ile dawa, akafyonza yote na bomba likajaa, kisha akamkabidhi Kadrai. Nichome haraka sana, aliamuru. Dokta hakujua la kufanya. Nyingi tuipunguze. Nataka hivyo hivyo. Choma, muda unakwenda. Jina aliamuru. Kadrai hakuwa na jinsi ya kufanya. Alifanya aliyekuwa anajua anachokifanya sio sahihi, kwani ile dawa ilikuwa nyingi sana. Lakini afanye nini? Akamdunga Jina jirani kabisa na ile jeraha lilokuwa limefunikwa kwa bandage. Jina akatulia kama dakika moja tu na kuhisi eneo la jeraha lake ni pazito na paeleweki. Hakusikia maumivu tena. Kishindo kikubwa cha mtu kujibamiza ukutani kilimshtua Jina. Akachukua forceps na kufungua mlango kwa nguvu, akajitokeza msambweni. Kwa mbali kidogo alimwona Kamanda Amata akigaragara chini, huku ile jamaa likiwa linajinadi kummaliza. Kishindo cha mlango kufunguliwa kilimgutusha mtu yule, lakini alipogeuka tu forceps ilizama kwenye shavu lake. Kwa hasira alimpiga ngumi mbili Jina na kumtupa upande wa pili. Alimwendea akamnyanyua na kumtupa chini. Jina hakuweza kujitetea, aliruka kiutaalamu na kusimama. Pigo la kwanza alipangua vizuri, la pili na la tatu, lakini la nne lilimchanganya na kupata kipigo cha mbwa mwizi. Kamanda Amata akanyanyuka kwa hasira na kumwendea mtu huyo. Geuka huyu mjinga wewe, sio unaonea wanawake. Kamanda akampa maneno ya kejeli. Yule bwana akageuka na kukumbana na makonde mazito ya Amata yasiyo na idadi. Yule bwana akajitahidi kuyapangua mapigo hayo, lakini alijikuta akielemewa, akaanguka sakafuni. Mara akajiinua na kwa wepesi wa ajabu akajirusha hewani akitawanya miguu yake kwa kufanya shambulio. Lakini Kamanda Amata alikushaiona hiyo, naye akajirusha juu, kisha wote wakakutana hewani. Guu la Amata likatoa tumboni kwa yule jamaa. Alipogeuka akafikia juu ya meza ya kioo na kuitawanya vipande vipande. Kamanda akasimama kwa miguu miwili huku tayari akijipanga kwa mapigano. Akavua koti lake na kulitupa pembeni. Yule bwana naye akafanya vivyo hivyo. Kamanda akafyatua vifungo vya mikono ya shati lake, yule bwana akafanya vivyo hivyo. Amata akajiweka sawa kwa karet na yule bwana akajiweka tayari. Wakabaki wakitazamana. Mchezo kaanza. Mapigo takriban 15 kutoka kwa Amata yalipanguliwa kitaalam sana na hakuna hata pigo moja lilomfikia yule muuaji. Napambana na mjuzi, akajisemea. Akajiweka tena sawa na kupeleka mashambulizi ya kasi kwa haraka. Yule bwana alikuwa mwepesi ajabu, aliyakinga kwa kasi ile ile na kumnyima kamanda hata nafasi moja ya kuweza kumshambulia. Come baby, come baby, sasa namaliza kazi yangu. Muuaji alijigamba kwa Kifaransa chake, kisha akajitutumua na kumfuata Kamanda Amata kwa kasi ya ajabu, na pigo moja lilitoka kifuani kwa Amata. Akayumbayumba na kujibamiza kutani. Na nukta hiyo hiyo yule bwana alikuwa akileta nyayo ya mguu wake kukanyaga ama kifua ama koromeo. Amata akasubiri kucheza na sekunde ya mwisho, akabonyea chini, akapiga na kujizungusha, akamchota ngwana moja maridadi. Yule muuaji badala ya kuanguka akaruka sarakasi na kusimama tena. Lakini kabla hajatulia alikutana na mapigo matatu ya karate kutoka kwa Jina.
alitoa sawa tumboni mwake. Jina akaruka shufani na kutua nyuma yake. Pigo lingine maridadi likatua kwenye uti wa mgongo. Yule bwana akasukuma mbele na akajikuta akikumbana na kamanda Amata kwa kichapo cha maana. Shughuli nzito. Alipoona anazidia kwa mapigo na mbinu, aliamua uamuzi wa ajabu kidogo. Live today, fight tomorrow, alijisemea na kujirusha kwenye dirisha la kioo, akatua nje na kuruka sarakasi, akaruka ukuta mrefu na kutoka nje, akapotea. Amata akatoka kasi ndani ya ile nyumba, akasikia gari ikiwashwa na kupigwa norinda. Akatazama huku na kule, akaona Toyota Jute ilikuwa pembeni, akaingia haraka, kisha akampigia kelele Jina aliyekuwa nje hapo afungue geti. Akatoka kasi na kunja kulia kuifuata ile gari. Joke ilichanganyikiwa kwa maana alipopiga simu kwa wageni wake, simu haikujibiwa. Alikuwa akizunguka kuna kule na simu yake ikiwa mkononi. Baadaye akapiga kwa Naima na kumpa taarifa ya watu hao. Akamwomba Naima akae tayari kwa lolote litakaloamriwa. Kazi hii ishe mapema kabla serikali haijaamka. Alikumbuka maneno ya bosi wake, akajikuta akiuma meno kwa hasira na uchungu. Akiwa akasimama nje akitazama walinzi waliokuwa wakiendelea kuweka ulinzi wa ngome hiyo, ajikuta hana maamuzi. Ina maana huyu mshenzi katuzidi kete, maana muda wa kuwasiliana umefika, lakini kimya. Aliwasiwasika moyoni mwake huku moyo wake ukipiga kite kwa ukimya huo. Kutoka katika mtego yake hakukuwa na taarifa ya kamanda kaonekana mjini. Taarifa iliyokuwepo ni kamanda kaonekana nyumbani kwake, kisha maeneo ya Seaview akaelekeza nguvu huko kwa kutuma kikosi namba 2 kikiambatana kile cha Smart Killer aliyekodiwa kutoka nchi za mbali, akamilisha kazi hiyo pasi na fujo. Mara simu yake ikaita, akainyanyua na moja kwa moja alijua ni huyo jamaa yake, akaitegua na kuitia sikioni huku akiingia ndani. Hello, akaita. Hey Joke, ile kazi imekuwa ngumu. Vijana wangu wawili wameuawa na yule mjinga ndani ya sekunde 3 tu. Nimebaki peke yangu. Muuaji akaongea haraka haraka kihema. Sasa uko wapi? Joke akauliza. Nimetoroka na gari, nipo barabara ya Ocean, yule jamaa faini shetani. Akaeleza. Jitahidi umpotee urudi, kisha tujipange kummaliza kwa shambulio moja, hata kama itabidi kukodi B52 itabidi. Joke aliongea kwa hasira na kuiendea simu ya mezani. Tukutane sehemu inayofuata.